Naam, kuelekea katika siku ya Simba Day leo hii tupo katika wilaya ya Mkuranga, makao makuu ya wilaya. Ninao mashabiki, mmoja kati ya mashabiki wa Simba Sports Club, unataka nihojiane. Dada, habari yako?
Salama.
Naam, tuambie mmelipokea vipi na mmejiandaa vipi kwenye sherehe hizi za Simba Day kwa siku ya kesho?
Yaani sisi ndio wenye nchi. Na maana yani raha imeanza toka mawiki yaliyoisha. Kwa hiyo sisi hatuna mbambamba. Uwanja umejaa toka juzi. Sisi sio kama hawa ambao siku zote hawana mbele wala nyuma. Sisi uwanja umejaa toka juzi. Simba tunajulikana tamasha la 10 na. Kwa nini tusiwe na raha? Kwa hiyo sisi tuna raha, hatuna shida.
Naam. Na kuelekea kwenye Simba Day, je, mna magari mangapi yanatoka Mkuranga kwenda kwenye siku ya Simba Day?
Magari kutoka Mkuranga, Mkuranga yenyewe yako magari 10.
Magari 10. Naam. Kiongozi wenu nani ambaye anakusanya magari?
Kiongozi ni Kajole Noeli Mandwanga.
Asante sana, asante sana dada. Dada, habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Mwajuma Ali Kitwana.
Naam. Kuelekea katika siku ya Simba Day, mmejiandaa vipi hapo kesho ili mkashereheshe shughuli zenu na mashabiki wenu na wanachama wenu kutoka Mkuranga? Mna gari ngapi na mmejipanga vipi?
Kuelekea kilele cha Simba Day tuna gari 7, aidha itakuwa 10 kwa sababu kuna wanachama wengine watakaotoka huko kuja kukutana hapa. Kwa hiyo vibe itakuwa kubwa sana hapa kuelekea Simba Day.
Na unawaambiaje ambao wanakaa wako nyumbani kabla wanataka kutazama kwenye TV, unawaambiaje yani?
Mimi ninachoambia siku kama ya kesho ni siku moja tu kwa kila mwaka, sio ya kukosa.
Unaenda na familia yako huko mwenyewe?
Mimi naenda na familia yangu kuanzia baba, mtoto, nikiwa na partner wangu Mama Simba.
Asante sana Simba.
Nguvu moja.
Simba.
Nguvu moja.
Asanteni, asanteni. Kama unavyoona hapa tuko live, mashabiki wa Simba Sports Club kwenye wilaya Mkuranga, cheche la Simba Mkuranga. Leo hii nipo na mashabiki wa Simba kama kawaida Kigoma. Ama hakika hao wana vibe la kutosha kabisa. Hii ndio Simba. Watu wengi wanasema wanasubiri kwa ari na mali wakutane pale kesho ili waje kuchukua hapa. Kwa ari na mali. Na kwa kawaida tu bado naona sana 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 sana. Brother njoo. Njoo brother basi. Kaka, habari yako?
Salama kwema.
Safi, jina lako wewe nani?
Mimi naitwa Kisiga Mtumbadi.
Naam, tuambie umejiandaje kwenye siku ya Simba Day?
Nakwambiaje, siku ya Simba Day ni siku iliyovunja rekodi. Haijawahi kutokea. Mwaka huu limevunja rekodi.
Naam, na hapo kesho tiketi umekata?
Tiketi ishakata, nilikata wiki nzima imeisha.
Unaenda na familia yako au uko mwenyewe?
Imekata. Mimi niko peke yangu, nenda mwenyewe kama mimi hapa.
Simba?
Simba nguvu moja.
Asante, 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 asante.
Tukicheza bila golikipa hatufungwi.
Yaani hata kama mna golikipa mfunge.
Hata bila golikipa sisi hatufungwi.
Uko sawa?
Mabeki tunaamini. Tunaamini. Ukweli.
Asanteni, asanteni, asanteni. Naam, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kwenye wilaya ya Mkuranga. Hapa tupo City Center njia panda Kisugu kama unavyoona. Sisi wanasema Simba nguvu moja, na hakika leo hii imedhihirisha Simba nguvu moja. Tumefika kwenye wilaya ya Mkuranga na tunaona mwanzo mwisho. Mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, kama unavyoona hapa ni wilayani Mkuranga, mashabiki wa Simba wanajiandaa kwa shangwe zote. Hii leo tarehe 5 saa 12. Sidhani si vipi itakuwa vipi kufika saa 11 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi. Hii ndio shangwe, vibe la Simba. Simba ni hatari, wanavyosema wenyewe wana hari kubwa sana, wana hari kubwa sana kulingana na usajili wao waliofanya mzuri na kulingana na taratibu zao wanazofanya ni mzuri sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa hali ya kawaida haraka haraka ni nani ambaye atasema. Unaona? Tumwelekee, tuangalie, tusubiri kesho nini kitafanyika. Hao ndio mashabiki wa Simba, wana vibe la kutosha kabisa. Na bado tunaendelea kuongea nao hivi na hivi, tunaenda kwenye makao makuu ya tawi la Cheche la Simba Mkuranga ili kupata 1 na 2 na 3 ili tuone sawa.
Naam, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kwenye wilaya ya Mkuranga. Hapa tupo City Center njia panda Kisugu kama unavyoona. Sisi wanasema Simba nguvu moja, na hakika leo hii imedhihirisha Simba nguvu moja. Tumefika kwenye wilaya ya Mkuranga na tunaona mwanzo mwisho. Mpenzi mtazamaji wa Mwanahabari Media, kama unavyoona hapa ni wilayani Mkuranga, mashabiki wa Simba wanajiandaa kwa shangwe zote. Hii leo tarehe 5 saa 12. Sidhani si vipi itakuwa vipi kufika saa 11 alfajiri mpaka saa 1 asubuhi. Hii ndio shangwe, vibe la Simba. Simba ni hatari, wanavyosema wenyewe wana hari kubwa sana, wana hari kubwa sana kulingana na usajili wao waliofanya mzuri na kulingana na taratibu zao wanazozifanya ni mzuri sana. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwa hali ya kawaida haraka haraka ni nani ambaye atasema. Unaona? Tumwelekee, tuangalie, tusubiri kesho nini kitafanyika. Hao ndio mashabiki wa Simba, wana vibe la kutosha kabisa. Na bado tunaendelea kuongea nao hivi na hivi, tunaenda kwenye makao makuu ya tawi la cheche la Simba Mkuranga ili kupata 1 na 2 na 3 ili tuone sawa.
Safi kwema.
Safi, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hasani Njinjo.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Sana sana sana.
Mbona t-shirt huna? Mbona t-shirt
T-shirt sina. Tiketi inavaliwa kesho. Kesho ndio siku ya furaha. Kesho.
unavaa kesho?
Kesho ndio.
Asante. Hebu unataka tuambie mmejiandaa vipi kwenye tamasha lenu kuelekea kwenye tamasha lenu la kesho la Simba Day?
Sisi kesho Mungu akipenda asubuhi tutakutana katika tawi letu hapa. Mungu akipenda kwenye saa 2 safari inaanza kuelekea kwenye Simba Day. Tunaposhikia Simba yetu.
Na mna gari ngapi mpaka kuongoza magari? Labda mna idadi ya magari mangapi?
Yaani hapa sisi tawi letu kuna magari matatu.
Naam.
Yaani ujumla kwa Mkuranga yote hii.
Naam.
Sisi na magari 8 yanaondoka kesho.
Asante. Na kuna tofauti gani kati ya timu nyingine na Simba Sports Club?
Tofauti mwenyewe unaiona. Wao wameondoka na gari moja na alikuja na gombana gombana.
Kabisa. Hawakujaza.
Alikujaza.
Timu gani hiyo?
Hapo tawi lao hilo.
Ah, wanaitwaje?
Sisi ndio inaitwa Utopolo.
Topolo.
Utopolo.
Utopolo.
Hakujaza.
Haya, mtajaza uwanja kesho?
Kwa sisi tangu juzi ushajaa, tiketi hakuna.
Umeshajaa bro. Umeshajaa. Uwanja umejaa.
Tiketi hamna.
Yaani kama mtu hajakata tiketi, asipate tabu.
Naam.
Tiketi zishaisha tangu juzi.
Kingine tunasemaje cha kuongezea? Msemaji wetu sisi, msemaji la taifa la kitaifa lile linasemaje? Kesho la kafu, kesho tunachana tiketi zote. Tunaanza upya. Sio, unaelewa? Tunachana tiketi zote, tunaanza upya.
Upya. Amediana
Kujaza uwanja tena.
anasema hivyo.
Amesema mwenyewe.
Hebu nataka uniambie big uniambie kwanza. Mkuranga kuna mashabiki wa timu nyingi sana. Simba, Azam na Yanga. Nini tofauti kubwa sana kati ya Simba, Yanga na Azam, na matamasha mengi yanafanya kati ya Yanga Day, Simba Day na Azam Day?
Kwanza sisi tuna mwaka 15 na tamasha letu.
Miaka 15.
Miaka 15 ndo wa kwanza.
Ndio kwanza kuanzisha.
Miaka 15 maana sisi wenyeji. Wao wanaiga lakini hawawezi. Hawawezi, hawafikii level yetu sisi. Hawafikii na hawatofikia.
Asante sana. Simba!
Nguvu moja.
Simba!
Nguvu.
Simba! Naam, kama unavyoona hapa ndio kibao cha cheche za Simba Mkuranga. Hivi hapa ndio makao makuu ya cheche za Simba Mkuranga. Wenyewe wana vibe la kutosha. Huwezi kuamini leo ni tarehe 5 tu. Vibe ni kubwa, watu mwitikio ni mkubwa sana. Huwezi kuamini. Hii ni Mkuranga na wanavyosema wengi, baadhi ya 1 2 3 tutawahojiana nao ili tupate maoni yao. Je, kuelekea kwenye cheche za Simba Mkuranga kesho wanasemaje? Wanasemaje? Wanasemaje kama ndio? Wanasemaje? Naam. Cheche za Simba Mkuranga bado wana vibe kama la kutosha sana. Ama hakika leo ni burudani, sijui hiyo kesho itakuwa inafikaje. Naamini kabisa taratibu ambazo mmesema hapa, Simba ni nguvu moja. Kwa taratibu unavyomfuata, siamini kama kesho watu kama saa 2 tu wanavyosema uwanja umejaa. Hii mtazamaji wa TV ya habari, leo hii tupo hapa Mkuranga, ama hakika ni zaidi ya burudani. Tambulisha jina lako kwanza.
Jina langu naitwa Subira Juma Msengesi, jina maarufu Mama wa Simba Mkuranga.
Naam, hebu tuambie mmejiandaa vipi kuelekea kwenye Simba, tamasha la Simba Day?
Yaani tumejiandaa kesho, tuna kama gari 6, vaibu kama lote.
Sawa, na mmejipanga vipi kwa safari yenu kutoka hapa Mkuranga mpaka kufika Dar es Salaam?
Sisi hapa tuna magari yetu ya kukodi, tumejipanga, tunatoka hapa mpaka tukifika Kongowe. Kongowe pale tunapata sapota mpaka uwanja wa Taifa.
Naam, na unawaambia nini ambao wamebaki nyumbani labda pengine kutazama kwenye TV?
Yaani tunawaambia wakae kwenye TV, vibe kama lote kesho.
Asanteni Simba. Asante sana. Asante.
Makwema.
Kwema, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sofia Agostino.
Wewe ni shabiki wa Simba?
Sana tena kindakindaki. Yaani Sofia Simba, ukimsikia Sofia Simba ndo mimi hapa.
Mbona jezi hujavaa?
Jezi sijavaa mimi kuniambia jamani kwamba leo kuna tamasha kama hili.
Unajua kama kesho ni Simba Day?
Yaani kesho najua kabisa kesho, yani ni kivumbi na jasho. Kesho hatuna mbambamba.
Unaenda uwanjani?
Naenda ndiyo kesho.
Haya, mtu waambie mmejipanga vipi kwa mashabiki wa Mkuranga?
Kwa mashabiki wa Mkuranga kwa kweli tumejipanga kisawasawa yani. Yaani sasa hivi tumejipanga kisawasawa. Kwanza usajili umekamilika. Umeona? Yaani sasa hatuna mbambamba.
Hamna bambamba?
Yaani hapa hatuna umbambamba.
Asante, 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 asante.
Asante.
Jina lako unaitwa nani?
Naitwa Dina Firi.
Nafikiri bila shaka sitaki kuuliza wewe shabiki wa Simba, umevaa jezi mpya Sunderland the only one. Nataka uniambie mmejiandaa vipi Mkuranga na mashabiki wa Simba?
Aise, Mkuranga tuko moto kama unavyoona, mambo ni moto. Mkuranga tuko hivi.
Hebu niambie mna idadi ngapi ya magari?
Gari sita tayari ziko tayari, lakini kuna 4 zinawezekana zikaenda.
Gari sita zinatoka.
Kwa hiyo tuna gari 10 jumla.
Yaani kwa maana kwamba mnatarajia kuna gari 10 zitaondoka Mkuranga kwenda Benjamin Mkapa. Aya, nini kilichowafurahisha sana mpaka tamasha hili ikawa lina magari mengi sana? Ni nini hasa?
Aise, yani Simba kwanza hatuhamasishwi. Wenyewe waga tunahamasika na tunajihamasisha. Simba hatujali, tunataka tukawape joto wachezaji wetu Onana, Kramo, Mendos, yani hivyo Miquissone tunaamnaye. Kwa hiyo yani tuko hivi tunamna Miquissone, tuko moto. Tunataka kukuche tu asubuhi.
Au sio? Nataka uniambie hao wanaobaki nyumbani waliokosa tiketi kwa bahati mbaya au kwa makusudi, unawaambia nini?
Nawaambia watulie nyumbani, yani wawashe kideo chao, watulie wasitoke, mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri. Umekata tiketi?
Kitambo sana.
Unaenda na familia au unaenda mwenyewe?
Familia nzima.
Asante, asante sana Simba. Nafikiri watazamaji wa Mwanachezo TV leo hii tumekamilisha taratibu na watu wanajiandaa kesho asubuhi kuelekea kwenye tamasha la Simba Day. Kwa kusema leo tunawashukuru wanahabari media kwa kuweza kutuonesha kuja kutuangalia hapa na kututokea. Hii ni Habari Media, asanteni sana.